Mrundikano wa mafuta kwenye ini hauwezi ukauona kwa macho. Kwa hiyo mrundikano wa mafuta kwenye ini na kwenye viungo vya mwili utaujua pale utakapoanza kufanya vipimo vinavyomulika viungo vya ndani. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa makini. Muda mwingine vyakula vinaweza vikakudhuru bila kuona. Muda mwingine juisi unaokunywa, soda unaokunywa haiwezi kukuathiri kwa kukuletea nyama uzembe kama wengine wanavyoathirika. Muda mwingine pombe mtu anayokunywa haiwezi kamuathiri kwa mwonekano, kwamba kumnenepesha, kumharibu umbo lake. Pombe inaweza ikakuathiri bila we kujua, na siku utakapo kuja kufahamu pombe imekuathiri utakuwa kwenye hatua mbaya. Ndio siku unatamkiwa magonjwa makubwa makubwa. Unatamkiwa shinikizo la damu, unatamkiwa una kisukari, unatamkiwa magonjwa makubwa, unatamkiwa una uvimbe kwenye kizazi, unatamkiwa una fibroid, una cyst, na kadhalika na kadhalika.